Wewe msichana, boss. Oh, unaona venye na dress?
Yes. Naona ako sawa.
Ah, wewe angalia vizuri wewe. Mimi hata I'm not ready to fix this. Wewe utachukua nini yake umwekee.
Sinaona sin,
Unaona behavior aje hapo kwa ofisi?
sinaona ako sawa.
Hapana, hapana, hapana.
Yeah?
Malizeni.
Oh, sawa. Nitakuita after tumemalizana, sawa? Yes. You can come and sit here. Unaweza kuja ukae hapa, zunguka ukuje ukae hapa. Zunguka hivyo ukuje ukae. Sasa unaweza kaa hapo. Ndio hii nimekwambia nitakupatia kazi vizuri. Hata huyo naona hataki kukuangiza kazi.
Mm. Mm.
So mimi leo nakupatia kazi. Na si kwanza unaona mahali ambapo umekalia. Eh? Kiti ya assistant manager.
Mm.
Sasa hapo ndo umekaa ulikuwa.
Well, nilijua tu venye nimekuona nitakupata hiyo kazi.
Eh? Ulikuja kuomba kazi saa hii ulikuwa umekaa hapa, si unaona ameenda nje.
Mm.
Saa hii ni wewe huyu hapa. Eh? Ni kama umekuwa sasa, wewe umekuwa mdogo wangu.
Mm.
Eh? Sasa kazi hapa naona ulikuwa unataka kazi ya kukuwa supervisor within my hotel.
Yeah.
Na sasa hapa kulingana na grade yako, naona hapo ulipita Kiingereza ukapata A, mathematics pia ukapata A, Kiswahili ukapata B con, na hii ingine ni nini?
Mm. Ni Kiswahili ya
Kiswahili ya hii. Hiyo haina shida. Borake nitakupatia kazi. Sasa hiyo kazi yote mi nitakuangiza. Hapa kuna wafanyakazi ambao ni watatu. Na nataka sasa ni wewe utakuwa.
Next. Next, next.
Yes, coming. Yes, welcome. Good. Okay, I can see that you are good. But hizi ndo zako.
Yeah.
Unaweza kaa hapo tu, unaweza kaa hapo tu. Yes, here my assistant, you can see all these are the results. Unaweza ona chenye amepata, tuone kama tunaweza mpatia kazi. So hii details yote unaweza weka hapo kwa mashine.
So, what's your name?
My name is Lucy.
Lucy. Town City, you are in Machakos. Okay. Sasa ati wewe unakuja kuomba hii kazi? Na wewe ni mtu aina gani anakuja kuomba kazi anakalia meza ya boss hapa? Do you think my boss can entertain such?
Tafuta tu kazi, nielewe tu.
Na hiyo dressing code unafikiria ni ya kuja kuomba kazi hapa?
Kwani dress ndio itafanya kazi ama ni mkono na akili?
Wewe msichana, boss, oh, unaona venye na dress?
Yes. Naona ako sawa.
Ah, wewe angalia vizuri wewe. Mimi hata I'm not ready to fix this. Wewe utachukua nini yake umwekee.
Sinaona sin,
Unaona behavior aje hapo kwa ofisi?
sinaona ako sawa.
Hapana, hapana, hapana.
Yeah?
Malizeni.
Oh, sawa. Nitakuita after tumemalizana, sawa? Yes. You can come and sit here. Unaweza kuja ukae hapa, zunguka ukuje ukae hapa. Zunguka hivyo ukuje ukae. Sasa unaweza kaa hapo. Ndio hii nimekwambia nitakupatia kazi vizuri. Hata huyo naona hataki kukuangiza kazi.
Mm. Mm.
So mimi leo nakupatia kazi. Na si kwanza unaona mahali ambapo umekalia. Eh? Kiti ya assistant manager.
Mm.
Sasa hapo ndo umekaa ulikuwa.
Well, nilijua tu venye nimekuona nitakupata hiyo kazi.
Eh? Ulikuja kuomba kazi saa hii ulikuwa umekaa hapa, si unaona ameenda nje.
Mm.
Saa hii ni wewe huyu hapa. Eh? Ni kama umekuwa sasa, wewe umekuwa mdogo wangu.
Mm.
Eh? Sasa kazi hapa naona ulikuwa unataka kazi ya kukuwa supervisor within my hotel.
Yeah.
Na sasa hapa kulingana na grade yako, naona hapo ulipita Kiingereza ukapata A, mathematics pia ukapata A, Kiswahili ukapata B con, na hii ingine ni nini?
Mm. Ni Kiswahili ya
Kiswahili ya hii. Hiyo haina shida. Borake nitakupatia kazi. Sasa hiyo kazi yote mi nitakuangiza. Hapa kuna wafanyakazi ambao ni watatu.
Mm.
Na nataka sasa ni wewe utakuwa mkubwa wao.
Kila wakati after kufika asubuhi utakuwa unapata vitu ziko sawa, unaangalia kama wameosha huku, wamepanguza huku kwa madirisha. So unaona kama hii ni table desk yangu. Sasa ukifika unaangalia kama wamepanguza mashinio yangu, kila kitu yote wanapanguza, na mpaka hii information yangu, kama nimeenda kwa nyumba nimeacha kama information iko hapa, hao watu lazima uhakikishe ile information yangu hawajasoma, wanachukua information wanaweka vizuri, si ndio?
Sawa boss.
Na by the way, sijui umeniambia umeoleka.
Hapana, lakini na pia naweza kuoshea kwako.
Kwangu?
Eh.
Ajai, kwangu.
Naweza kuwa nakuja na kuoshea na kupikia pia kwako.
Nanyoshea kwangu. Na sasa utakuja lini by the way?
Naweza kuja hata after job.
After job. Basi sasa na unaweza kuja na ulale kwangu.
Sawa, haina shida.
Siku moja tu ukuje na ulale kwangu, si ndio?
Eh. Na hope job nayo nimepata.
Kazi umepata na hakuna mtu ambaye atakusumbua.
Na hakuna mtu wa kunisumbua.
Hata huyo mwenye nimemtuma nje, saa hii nitamfanya atakuwa chini yako. Ni wewe sasa utakuwa mkubwa, yeye atakuwa chini yako. Na mimi hapa ni mimi director wa kazi, so ni mimi napeana kazi na majukumu ni mimi napeana.
Sawa. Sawa.
So nikisema kwamba pia we ni mkubwa, we ni mkubwa. Nikisema huyo mwenye ametoka nje ya kwamba anafaa kuacha kazi aende akatafute kazi mahali pengine, lazima aende.
Sawa boss.
To my conclusion nikisema nimesema. So umesema unaweza kuja kwangu
Eh. Uache nikupe namba ya simu.
na uko na miaka ngapi?
Niko na tu miaka. Bro, sasa unajua sasa miaka. Sisi wanawake hatusemangi miaka.
Eh?
Sisi wanawake hatusemangi miaka.
Mm. Oh, huwa hamsemi miaka. Na sasa sijui hata kama unaweza kuanza hiyo kazi leo ndio in the evening kutoka kazi ukuje kwangu, ama unaona aje?
Eh, sawa, haina shida boss.
Juu ni kama nilikuwa nataka kukuona. Unaweza anza hiyo kazi leo ndio ukuje usiku, si ndio?
Sawa boss. Kwa hivyo nitaenda ku exchange uniform pale.
Saa hii nitakuitia huyo assistant wangu akuje aende akuonyeshe. Sasa ataenda kukuonyesha kazi penye huo inafanywa na mahali alikuwa anafanya. Sasa hiyo kazi ndo anaenda kukuonyesha, yeye akuwa mdogo wako. Sawa?
Sawa.
Yes, my assistant.
Niamke ama?
Unaweza amka akupate umekaa hapo. Sawa? Sasa nimemtuma kwa ile store yenye iko hapo. Unaweza enda akupatie information yote na kuna delivery note. Delivery note ni ile karatasi ambayo huwa imeandikwa vitu zenye zimeletwa kwa organization. So utaenda uangalie kuna vitu zimekuja asubuhi, akuonyeshe so that you can unaweza weka saini yako na utick, sawa?
Sawa.
So unaweza enda ako hapo nje, aende akuonyeshe sasa hiyo kazi. Nataka uanze kazi saa hii.
Sawa boss.
Sawa?
Asante.
Sawa. Kati.